Nairobi ya UDA, kazi ni kazi. UDA, kazi ni kazi, pesa mfukoni, si ndio hiyo? Na ngumi ni ngapi? Wapi Mbwekse? Asanteni sana, asanteni sana. My esteemed delegates, kwanza tuanze na Deputy Governor Njoroge Muchiri, asante sana kwa kazi ambayo unafanya na kuzidi kutembea na mimi kama governor wa Nairobi. The MCAs wako hapa na timu yetu yote ya UDA. But the guest of honor today is the honorable delegates ambao mmechaguliwa. Nyinyi wote ni waheshimiwa, waheshimiwa ambao mmechaguliwa. Hongera. Congratulations. You have made me proud. You have made us proud. Wacha nitoe hii ndo mnione macho yangu. Mjue ni mimi. You have made us very proud. Jameni, jipigeni makofi. Congratulations for winning at all the levels, kuanzia kwa polling center kuenda kwa ward, na sasa tunaelekea kwa constituency. I recognize all of you. I congratulate you. Nawapenda, mimi nawadhamini, mimi nawalombo tovu. Nawalombo tovu. Nawalombo tovu kabisa. Sawa sawa. Siku zote. Na vile mmefanya, mnanisaidia sasa kazi. Na hiyo kazi tutasaidiana. Congratulations. Let me tell you something. Najua kwa muda mrefu wengi wenu mmekuwa kwa simu yangu, mmekuwa mnanitext, mnanipigia, mnasema, "Governor, mbona husimami? Mbona hutangazi?" Na kusema ukweli, hapo awali nilikuwa sisimami. Because kazi ya Nairobi ni nyingi, nilisema wacha ni focus hapo. Hapo awali nilikuwa nimesema kwa sababu nimekuwa mwenyekiti wa kitaifa wa ruling party, nikasema wacha niende nisaidiane na rais kule juu. But to be honest, vitu mbili zilifanyika. Ya kwanza, niliona wale wanasimama, manifesto yao ni Sakaja. Ni matusi, ukabila, mkutano dakika 1 hour, half of it ni Sakaja. Nikasema wacha nikuje pia niwaonyeshe. Si ndio hiyo? Yule Sakaja wamekuwa wanatafuta ndio huyu sasa. Tukutane. Na ya pili lakini, the more important one, nataka munielewe. I think Hashim alifanya vizuri sana to give a history pali tumetoka. Tumekuwa kwa hii siasa kwa muda, sio sana, lakini kwa muda. Me, I've done it for now 20 years. Tangu nikuwe na miaka 19. From the time I was 19 years old, nimekuwa na Rais Mwai Kibaki kwa referendum, kisha nikaingia vijana na Kibaki, nikamchorea njia. Nilikuwa kijana mdogo wa campus, nasimama, Rais Kibaki anachukua notes. Rais Uhuru Kenyatta akanitoa kwa Rais Kibaki. Nikamwambia, "Hii KANU haiwezi, kuja tukujengee chama." Tukajenga chama from scratch. 20th of May 2012 tukazindua chama cha TNA. Na TNA ikawahi. Tukaunda serikali na tukaendelea hivyo hivyo, mimi nikakuwa mbunge. Na miaka 26 hapo, 27, nilikuwa mbunge na national chairman. At that time, the youngest chairman of a ruling party in the whole world. Tukaendelea, nikakuwa senator. Na nawashukuru sana watu wa Nairobi. Nawashukuru. Nawaambia orio mno. Nawaambia erokamano. Nidamucokeria ngatho. Ndamucokeria ngatho. Asanteni kwa sababu mlinipitisha kuwa senator wa Nairobi by a huge margin. Ule alikuwa amesimama na mimi aliona vumbi na kivumbi. So wakati huo wote tukiwa tukipanga siasa yetu, PNU, wabunge wetu, ukilinganisha na ODM, tulikuwa tunapelekananga hivi. Tunaachana na mmoja, ama wawili. Jubilee tulipelekana hivyo. This last election of ours, rais wetu Nairobi hakupita. Wale wapinzani walipata kura zaidi ya 700,000, tulipata 500,000, 200,000 difference in Nairobi. Kura ya senator tulipata, tulipoteza senator, tukapoteza women rep, Omanga alishindwa, Wanjiru alishindwa. Wabunge out of 17 tukapata wanne kwa hii chama chetu, wanne, 4 out of 17. Na kwa MCAs out of 85 tukapata 35. So nikaulizwa, unaenda kutengeneza nini huko juu kama kwako Nairobi iko kazi inahitajika kufanyika, so that in 2027 we get a majority for the president, we get a majority, we get the senator, we get the women rep, we get MPs and we get MCAs, such that ile mambo yote nimejua kufanya ama najifunza, because in politics you keep learning every day. Maarifa yote, resources zote tuweke kwenu kwa chama hapa Nairobi County. Na vile ilisemekana hivyo, actually I agreed. I said, yeah, that is true. And that is why I presented myself to run for chairman of UDA in Nairobi County, ili tuunde chama chetu. Tuunde chama chetu from the grassroots. Wale ambao walishinda kwa polling center mara nyingi husahaulika. Tumemalizana na polling center, sasa tuende kwa wale wa ward. Wa ward sasa mmalize na constituency, msahaulike tena. Tuende kwa constituency na kwa county. Once we finish this, wale walishinda at the polling centers wote, our delegates, they must come back to the table. They must come to the table, tuanze kupanga kujenga chama nao. Tuko pamoja? Are we together? So waambie wa relax. Unajua wengi wao of course hawako hapa, si ndio? Wale wako ni wale mmepita kwa ward. But mkirudi kwa constituency zenu, mueleze governor, chairman amesema murelax. Tunawahitaji because I want us to build a strong party, that party that's an institution. Our president has the philosophy of building a party. Na shida yetu kwa pande yetu ya siasa imekuwa hivi. Sisi huona chama kama gari, hao wengine huona chama kama nyumba. Mnajua tofauti yake ni gani? Yule anaona chama kama gari, gari inakufikisha, si gari zimetuleta Bomas, alafu ziko wapi? Zimeenda. So gari inakufikisha bunge, ama inakufikisha kuwa rais, ama inakufikisha kuwa governor, senator, MP, unaachana nayo. Lakini wale wenzetu wale kwa pande nyingine huona chama kama nyumba. Today if I ask you, watu wa Mathare wako wapi kwa mfano? Nikiwauliza organizing secretary wa ODM Mabatini ni nani? Si mnamjua? Organizing secretary wa hiyo chama yao, mtajua kuna jina fulani. Nikiuliza secretary wa Wiper Embakasi South, Mukuru kwa Njenga, ni mtu anajulikana. Lakini yetu, we had not built that structure. That is why I want us to be able to build that structure. Ili nikiuliza treasurer wa UDA Roysambu, kila mtu anajua ni nani. Tukiuliza chairman wa UDA Mutuini, tunajua ni nani. Tuko pamoja? Because if you don't build that structure, if you don't build that structure, hakuna manufaa ambayo itakuja kwetu. We must build that structure. Na hiyo structure itanisaidia kwa mambo kadhaa. Ya kwanza, kuna tofauti ya governance and politics. Na nyinyi watu wangu mnielewe. Si mliona vile sasa mimi ndo nilinusurika, wale wengine walianguka. Tukaingia kwa county tukiwa na minority. Minority. Na mimi nawashukuru MCAs wetu, wapigeni makofi jameni. MCAs wetu wa UDA, wale wako hapa na hata wale hawako hapa, wamenishikilia. Wameshikilia chama chetu. But because we had a minority, Si ilibidi niende niongee na hao watu pia, kwa sababu nikitaka kupitisha budget si lazima hao wakuje wanipitishie, na ndio wengi. Nikitaka kuleta mawaziri si ni hao watanipitishia? So that is why we had to sit down and agree with them. Na watu wametupigia siasa mbaya sana kusema nilifanya makosa kuongea na hao. Tungepitisha aje budget Nairobi? Tungepitisha aje mawaziri Nairobi? Wakati ambapo tulifanya nominations za Kenya Kwanza, mimi nilienda kwa rais wetu nikamwambia, "Your Excellency," sasa alikuwa deputy president, nilimwambia tutaanguka Nairobi kwa sababu kila mtu anasimamisha MCA, kila mtu anasimamisha MP. Kuna MCA wa UDA, kuna mwingine wa sijui ANC, kuna mwingine wa chama cha kazi, kuna mwingine wa Ford Kenya, lakini pande ile ingine ilikuwa ni mmoja. So tulikata kura mingi, we lost around 20 seats because of that splitting. Ungekuwa mimi sasa kama governor and you want to deliver on your manifesto, what would you do? Si lazima ulete kila mtu pamoja? And let me tell you, rais wetu William Samoei Ruto is a man of honor because kila step, kila hatua nilikuwa nakaa naye. Naambia rais, umenipatia hii majina, anasema hapana, hiyo wacha. Naambia hapana boss, wacha tubadilishe. Every step of the way nimetembea naye because yeye ndo amenishikilia mkono tangu niseme nataka kuwa governor wa Nairobi. Wengine lakini walikataa kufikiria kuwa tunaweza kuwa na siasa ya kuunganisha watu Nairobi. And today I must tell you the truth. I must tell you the truth. Walitaka tuendelee na vita Nairobi, kulikuwa na vita kila siku. County Assembly kulikuwa mpaka na police post. Mnajua hivyo? Au mkumbuki siku za sijui mafirifiri, siku za tear gas? Kulikuwa vita kila siku. Matatu zilikuwa zina strike kila siku. Hawkers walikuwa wanakimbishana na Kanjo Gachanja. Si uko hapa? Tangu tuingie umesikia kukimbishana hata siku moja? Iliisha. Watu wa Mathiri. And in the county assembly for the last 20 months, in as much as mara moja mbili, lazima unajua kila soko haikosi mogoroki hapa ama vile Nairobi imetulia, kuna watu hawafurahii hiyo, kuna watu hawafurahii hiyo. Let me tell you, ni ukweli, na mi nawaambia, mi ni kijana lakini mi si mtoto. Nimechaguliwa na watu wa Nairobi, na kama na uheshimu kiti ya gavana wa Nairobi, 5 million Nairobians ni vijana pia tumekuwa na uzoefu and our principles have never changed. Wacha niwaambie, my work of bringing people together haijaanza saizi. Wakati yule Babu Owino ambaye siku hizi wakati alishikwa akawekwa kwa cell, nani alimtoa? Si ni mimi? Nilifikiria because I believe in one Nairobi. Wakati Mheshimiwa Oluoch alikuwa anapigwa hapo Pan Africa October 26th, sikumtoa, nilimzingira nikaambia hawa watu wetu wanipige kwanza. Was that the right thing or the wrong thing to do? Ningemwambia ati wewe wacha tumpige kwa sababu hana shares. Na hiyo wakati Kenya mzima ilikuwa inaangalia TV. Vita ingeendelea hapo, Kenya ingechomeka. Let me tell you, the Bible in 1 Timothy 4:12 says, "Let no one look down upon you because you are young, but set an example to the believers in word, in speech, and in deed." This Nairobi County shall stay united. And we have no shame, we have no apology, and we seek no one's permission to unite the people of Nairobi. That is the task I was given. Mchana pale KICC ya Mungu nikishikilia Biblia that I will lead all the people of Nairobi. We said we wanted a city of order, dignity. Delegates wa UDA ambao mmechaguliwa, niende.
Ama niwatawanyishe? Niwaunganishe ama niwatawanyishe? Anawaongoza. Kwa sababu wacha niwaambie, yule anasimama naye sio candidate. Huyo ni project. Yule ambaye tunashindana naye mnajua. Si mnajua? Mimi ningependa kuambia hivi. Mimi kama nimekukosea kwa sababu ya pahali nilizaliwa, nisamehe. Ngara to a certain community, forgive me. Na uniambie ni nini naweza fanya nirudi kwa tumbo ya mamangu, niandike application nitoke tena. Eh? Kama hiyo ndo makosa ya this country by right. Everybody is in this Nairobi by right. Si ndio hiyo? Ama ukuwe Mluhya. Kuna application hujazwa. Sasa ukiona wale Nairobi. We are in this Nairobi. Tuko pamoja? Kuri alala? Twi hamwe? Are we together? Ambao mlinichagua, mnione vizuri na mnisikie leo. Mara nyingi mimi huwa sizungumzi. But let me tell you, nimepitia vitu mingi. Sio leo ati mtu ataanza kunitisha. Me, I am not easy to intimidate. In fact, it's impossible. Hii maisha ni Mungu peana. Si ndio hiyo? Na tuko kwa viti yetu kwa sababu ya Mungu na wananchi. Atasema ati yeye ndo alinipatia kiti ya kuwa gavana ya Nairobi. Ni wananchi wa Nairobi milioni 5 ambao walinichagua kuwa gavana. Don't try and intimidate. We are not intimidatable. No one can bugger us. We are unbuggable. Unajua hawezi kuwa wewe unanyanyasa watu, you've for 2 years. Unabully kila mtu, hii county ndo huyo, hii county ndo huyo. Unatajwa wiki moja. Unaenda sijui kwa msitu, sijui wapi. Let me tell you, if you want respect, respect. Don't respect those leaders, respect the people who put them there. Si ndio hiyo? 2027 uko huru kusi. Nitoboe ama nisitoboe? I want to tell you this. Wezi wa mashamba, tumechukua mashamba. Mutuini soko tunajenga, shamba ilikuwa imeibwa. Maji Mazuri hapo pale tunajenga soko ilikuwa imeibwa. Watu walikuwa wanafanya procurement from scratch kwa makaratasi. Wanauza hewa kila mwezi 1 million, 100 million Nairobi County. Nimewafungia mwanya ya kuiba. Saizi kila kitu ni e-procurement. If you're not on IFMIS, you will not procure. Sasa wale ambao tumewafungia wameshikana na hawa wanasiasa ati watupige propaganda ati ya kuiba. Kuiba wapi? Itakuwaje? Na munisikize. Itakuwaje for the first time Nairobi County, mwaka wa kwanza mimi kuingia kuwa governor, tumeokota revenue zaidi ya 6 years before us. The highest. Tumeokota hata kuliko NMS.
Na NMS walikuwa na kila kitu, walikuwa na polisi, walikuwa na jeshi, walikuwa mpaka na bomb. Na mwaka wa kwanza niliwapita. Saizi as we speak today, in the second financial year, tumebaki na mwezi mmoja na siku kadhaa, tayari tumeokota 11.4 billion shillings. On top of doing that, kwa hospitali yetu kuna madawa, si ndio? Tumejenga jikoni 10 so far. Watu wa Ruaraka Baba Dogo kuna jikoni? Watu wa Embakasi South Mukuru kwa Njenga kuna jikoni? Watu wa Kasarani Njiru Primary jikoni iko? Watu wa Makadara BD Primary jikoni iko? Eh? Watu wa Westlands Farasi Lane jikoni iko? Watu wa Starehe Racecourse Primary jikoni iko? Niendelee? Watu wa Kibra Toi Primary jikoni iko? Watu wa Dagoretti North Muthangari Primary jikoni iko ama haiko? Watu wa Embakasi Central Kayole 1 iko ama haiko? Siko. Tumejenga 10 na saizi 7 nimezindua. I have broken grounds. Lang'ata, Uhuru Gardens Primary. Jikoni imefika saizi tayari 50%. Inaenda kuisha. Lang'ata Primary School. Number 2, Mutuini. Mutuini Primary School. Jikoni inaendelea kujengwa. Si ndio hiyo? Watu wa Embakasi East, Donholm Primary School. Jikoni inaendelea kujengwa. Watu wa Mathare, Ndururumo Primary School. Jikoni zinaendelea. Watu wa Embakasi North, Dandora 1 Primary. Jikoni inaendelea ama endelee? Watu wa Kamkunji, Zawadi Primary School kule Eastleigh South inaendelea ama endelee? Leo hii tukiongea 200,000 children in Nairobi wanakula kwa shilingi 5. 200,000. Kwa kila siku 25 bob, watoto wote wamekula, wameshiba, na hiyo chakula ni tamu. Letu 24%. Tulianza there were 250,000 children in Nairobi school, saizi wako 310,000. Na third term shule zote public za Nairobi watoto watakuwa wanakula. Actually by end of this July watakuwa wanakula. So umeongeza revenue, watoto wanakula. Basari ilikuwa inapeanwa mara moja kwa miaka 3. Sasa inapeanwa mara 3 kwa mwaka mmoja. In 10 years walipeana basari ya 3 billion. In the first year tumepeana 1.88 billion. Tayari zaidi ya nusu ya miaka 10. Kulikuwa na Governor Kidero, kwa kuja Governor Sonko, kwa kuwa na Kananu, kwa kuwa na NMS, hao wote ukiwachanganyisha walipeana basari ya bilioni 3. Sisi tushapeana ya 1.88 billion. Na ile yenye mabaki inaendelea kupeanwa kila term, kila term. And that is why tunaambia watu aliye na macho haambiwi na aliye na masikio haambiwi. It is work will make it. And Nairobi ina work na itaendelea kuwork. Tuko pamoja watu wetu. Because of what happened at the election, kuna wale ambao kwa sasa wanajiona mayatima. Kuna constituencies ambayo, munisikize, ambao hatuna wabunge na hatuna MCA. Nataka munisikize leo hii. Munisikize leo hii. Kwanza mimi ndio nitakuwa mbunge wenu na MCA wenu hapo. But ya pili, sasa mkinipa sasa hiyo structure, tuchague watu wetu. Si kutakuwa na chairman hiyo constituency? Kutakuwa na chairman kwa hiyo ward. Tukipeana basari kupitia wale wamechaguliwa tayari na MCAs, sasa mimi nakaa na angle ya chama pia tuna support through the party. So that through the party, mnasikia? Through the party pia mtakuwa mna, kama ni chakula wale wameathirika pia mnapata chakula. Kama ni ma scholarship na bursary, Sakaja Foundation na chama inapeana.
Si ndio hiyo? Unajua hii uchaguzi inaenda kuisha in 2 weeks. Ikiisha, mtaenda wapi? Si mi bado niko tu. Na wacha niwaambie, hii job, sitafuti ati ndo nipate cheo. Tayari nasikia ati mnaniitanga HE, ati His Excellency Sakaja Johnson, EGH. Tayari mshanipea cheo. Mmenitoa kutoka nilikuwa tunaitwa NSSF na VAT. Sasa ni EGH. Such that even after the election, bado mimi ni governor. Mnanielewa? Sijui kama mnaelewa ile kitu nasema. Sasa ile siku itafuata baada ya election, mtaenda wapi? Si bado tuko tu? Na bado tutazidi kujenga. We want to build our party. And we will use you as our channels in those wards and constituencies ambapo hatukufanya vizuri. Siasa na chama ni watu. Na watu ni kukutana. Wamama wetu, we want a strong women's league of UDA in Nairobi. Ili pia tukifanya kazi, wamama wetu wako hapo. Si ndio hiyo? Si mnaweza kupika kwa majikoni zetu? Si mnaweza kufanya biashara? Si mnaweza kupanga kazi? Sasa hiyo nyinyi wote mtatoshea huko ile mahali moja? Mtatosha wapi? Si hapa mtatosha? Wakigosi huko mmejaa? Mavijana wetu. And I want to tell the young people. Na niwaambie nyinyi, vijana wetu, mtu asiwadharau. Mimi 2007 niliingia siasa kama dereva. Nilikuwa driver kwa vijana na Kibaki. Dere. Kadere. Mnasikia? Ile vile sasa nyinyi delegates mko hapa ndani, mimi napanguza gari kule nje. But I knew what I wanted. I knew the vision I had. So nilikuwa dereva, but nilikuwa na dereva na drive kama mhesh. Nilikuwa navaa kama mhesh. Na nilikuwa nabonga kama mhesh. That was 2007. In the next election, yule nilikuwa namdrive, mimi ndo nilikuwa namlipa. Na hii mkono yangu tu. In 4 years, Mungu ni nani? So do not despise your humble beginning. Hata kama umechaguliwa tu kama member, that is not the end of your destination. Kama umechaguliwa tu kwa polling center, that is not the end of your destination. Plan your political journey na usitumiwe vibaya. Otherwise, kwa siasa, umesikia Liz akisema amedandia malori za watu miaka mingi tangu akuwe under 18. Mtapigia wanasiasa makofi. Sasa tuna finish kumalo. Mmedandia miaka mingi, si ndio hiyo? Ukiona wengine wamepata, wameomoka. Wale ambao nimeweka kwa positions za boards, wale ambao nimeweka kwa liquor, wale ambao nimeweka kwa protocol, wale ambao nimeweka kwa Green Army, wengine wameingia kwa constable, na bado kama CHVs, CHPs nilikuwa nawatetea nikiwa senator. Na wacha niwaambie why you must believe in your dream, because the world belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Nikiwa Senate, nikisema community health volunteers watafutiwe stipend, nilikuwa nachekelewa. Watu walikuwa wanasema, "Hiyo pesa itatoka wapi?" Walikuwa wanasema, "Ni pesa ngapi?" Na nikasema hapana, tukaleta sheria, tukajaribu. Nikasema nikiapishwa hivi, kabla Biblia ifike chini, nilisema CHPs kuanzia Nairobi watapata chapaa. Na because of Nairobi ndio ilianza kupata 3-5, leo hii Kenya mzima, kama Nairobi wanapata 3-5 yangu na 2-5 ya Ruto. Kila mwisho ya mwezi wako tu confirmed, you have received. Confirmed, you have received. Confirmed, you have received. Yangu inakuja, ya mdosi inaingia. Ama ya mdosi inaingia kwanza, yangu inafuata. Saizi wanapata thao 6 kila mwezi. Sio ni maendeleo? So let me tell you, never despise your dream. Vile nilisema ati tutalisha watoto wetu, watu walicheka. Walisema it is not possible. Tukizindua ground breaking kule Roysambu, watu walicheka. Saizi iko aje? Iko sawa na itaendelea. From zero child to 200,000 to 310,000 next term.
Alafu wale wako kwa zile informal schools, zile informal schools ziko mitaani, zile ambazo zinaitwa APBET, those ones are my next target, ili tuwa match na shule zetu za public, tunawa match because si revenue inaenda juu. Hiyo pesa si ya mfuko yangu. Hawa watoto wetu are our future. Sasa wanajua kama niko hii private school, the nearest public school iko hapa, naenda hapo lunchtime, narudi kwa shule yangu. Watoto wote wa Nairobi ni watoto wangu wote, and we are going to do that. So mimi nawaeleza na munielewe vizuri, mimi sina shida na mtu, sijawahi taja mtu, sijawahi tukana mtu, lakini watu wamefanya iwe tabia yao, wanaona ati this one is an easy punching bag. You don't know Sakaja Johnson. You don't. Msione na smile, mnafikiria nimekaa tu nimeng'ethia. Watu wa Nairobi ni wajanja, si ndio? So nyinyi pia msitukanane, msiwatukane, muangalie tu. Lakini wacha niwaambie, kuna watu ambao tuliwapatia kazi na nimeona wamekuwa wanatutukana. Sasa sikizeni. Sasa siasa ni vitu mbili, reward and punishment. So kabla ya kuwaleta baadaye hizo vacancy hapa, mujue kuna vacancies, kuna vacancies. Itakuwaje nimekutoa mtaa, nimekutoa kwa dimanga, watoto wako pale wanatoa chakula ni pale nimekuweka, bibi yako ile nguo anavaa ni ile nimekusaidia upate, na kazi yako kila siku ni kunitukana ati unangoja mshahara mwisho ya mwezi. Kwani mimi ni mjinga? Kwani mimi ni fala? Watu kama wafanye nini? Wafanye nini? Si mnawajua? Waambie wajipange. Na wale mko hapa ambao mnataka hizo kazi mseme. Mko hapa? Na ngumi ni ngapi? Ngumi ni ngapi? Kwa sababu kwani watu wanatupimaje? Wacha niwaambie, mimi napenda Yesu kama mwokozi wangu, lakini najua tofauti ya kanisa na siasa. Hii hakuna, hii tutakusamea huko mbele. Ukirudi pale ulikuwa tukianza. Kwa sababu loyalty must be rewarded. And loyalty will be rewarded. I will reward the loyalty of those who have stood with us. Nimeona waheshimiwa MCAs ambao mko hapa, nimewaona. Nimewaona. Na itajulikana. Si ndio? Lazima. Asanteni sana. Na mimi na So zile mahali ambapo tulikuwa hatuna. Si mnajua mimi ni mtu wa mtaa. Na si watu wa mtaa tukupange kitu. Kama mbaya mbaya tayari, hata tayari sisi kwa tu hai ni Mungu. Tulikufa zamani. Kwa tu hai tu saizi ni Mungu tu. So hakuna kitu siogopa. So tutapangana na nyinyi pole pole kwenu. Please be patient. Tuko pamoja? Eh? Kana tiguo? Nego kana tiguo? Na mjue negora tu wanyu kumatene. Mtu asijaribu kutubadilisha saizi. Wale wanasema ati tuko na shida na kabila fulani. Yule anasema hivyo, ndugu yake mwenyewe ni chief officer wa revenue. Ndugu, yani nilipatia nafasi andike watu, hakutafuta mtu wa mtaa, hakutafuta hustler, hakutafuta mtu wa Dandora, hakutafuta mtu wa Embakasi North, alitafuta brother yake. Na unaweza enda kupayuka kwa Kameme na sijui kwa redio. Wewe uko sawa? So inamaanisha hata yeye anatafutia nani? Sasa anajitafutia. Mimi si ni governor wa Nairobi? Ingia City Hall, Tafuta ndugu yangu yoyote, tafuta dada yangu, hata cousin tafuta. Surely. Sijui kama mnanielewa. Si ukweli usemwe? Hata mimi ni truthful man. I'm very honest and very truthful. So kwa kumalizia, wacha niwaambie. Sasa, si waliona ile ya polling station? Out of 7,000 tuliwanyorosha by around 4,200. Ama ni ngapi, David? 4,800. 4,800 out of hiyo 7,000. Lakini bado nilikuwa sijaanza. Hii ni kiamkaamka ya ward, tukawanyorosha. Out of 1,700 tukapata 1,200. Si ndio hiyo? Alafu wakakuja wakasema ati wametuma kwa sababu hii kiti ni ya jamii fulani. Nataka kuwauliza leo. Kwa sababu sauti ya mwananchi ni sauti ya Mungu. Si sauti ya mwananchi ni sauti ya Mungu? Niwache ama niendelee? Eh? Juu sasa ukiambia Sakaja kwa chama chetu ati siwezi simama kiti kwa sababu ya kabila, utaambia huyu nini? Utaambia Mutavi nini? Utaambia Nyangi nini? Utaambia Mutavi nini? Eh? Kabisa. Bado mapambano, pambano, mapambano, bado sawa sawa. Nimesikia. So, ili msisikie kwa mtu mwingine. Eh? Msisikie kwa mtu mwingine. Sibanduki, sisongi nyuma, sipunguzi speed. In fact, sasa nataka nifungue sasa. Sasa nifungue. Nayo, nayo. Kaende. Hii ni kufinish. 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 Namna hiyo. Sasa ndo watajua. Alafu tujipange. Sisi tumekaa, na najua mmekaa na timu zangu, si ndio hiyo? Kila constituency line up iwe hiyo moja. Sawa sawa? Tafadhali muelewane. Juzi niliambia wengine, sitasema constituency gani. Wale ambao watasonga nyuma kuachia team ikuwe na mtu mmoja, hao I will give them very special consideration. Sawa sawa? Kama ni wawili mnaendea chairman na mmoja asonge nyuma, achie mwingine, I will give them a very special consideration. And not in advance ati tukimaliza yote, saa hizi, kabla tufike hapo mwisho. Kwa sababu that is sacrifice, that is doing it for the team. Si ndio hiyo? Ya mwisho kwa hiyo topic, njia mingi zilimshinda fisi. Mtu asikwambie ati usijali, niko pande ile naangalilia Sakaja, alafu nirudi baadaye. Hakuna. Hakuna mtu nimetuma aniangalilie. Hakuna, mimi najiangalilia. Sawa sawa? So wale vile wako hivyo, wako hivyo, lakini kama kuna mtu, na mnisikize. Kama kuna mtu ambaye anasema alipotea njia na anataka kurudi, muwakaribishe. Mapema ndio best. Kabla ya Friday. Leo na kesho. Kama kuna mtu anasema enyewe sikuwa na hiyo rada. Enyewe sikuwa nimesikia hiyo story. Only for those ambao hawana, hata kama wale wako na job, hata wakirudi, hiyo ishaenda. Lakini wengine, I'm serious. Wakisema please, mtawakaribisha? Mkubali warudi? Nairobi tuko strong. Tuko tayari? Mko tayari kufinish? Kaende? Kufinish?
Kaende. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi nina Walumbo Tov, nawapenda na tutakutana tena na wale 340 mpaka mwisho. Asanteni sana, Mungu awabariki.